Timu ya FGA Media tayari tumetia kambi katika jiji la Mwanza, jiji ambalo lina utajiri wa samaki aina ya sato pamoja na sangala. Mimi naitwa Lista, tutapita mtaa kwa mtaa kukupatia habari mbalimbali za soka, lakini kubwa zaidi ni kuhusu mchezo wa ligi daraja la kwanza ambao COPCO FC ya hapa hapa Mwanza wanawakaribisha Fountain Gate FC ya kutoka Gairo. Tutakuwa mubashara katika mchezo huo kuanzia saa 9 na dakika 45. Tusikie maoni ya wadau mtaani wanasemaje.
Mimi naitwa Dady Gilbert, mwalimu wa mpira. Ligi daraja la kwanza ni ngumu, lakini tunasema kwamba ni nzuri kwa maana kwamba ina ushindani. Kwa hiyo huo ugumu ndio tunaosema kwamba ndio ubora wake. COPCO ni timu ambayo inaimarika, inaimarika kila siku inayokuja yenyewe inaimarika, kwa maana kwamba ilikuwa katika nafasi ya mwisho kabisa na ime struggle sana katika michezo ya awali, lakini kuanzia hapo mbele hapa karibuni imeweza kuja na status nyingine, kwa maana kwamba inapata matokeo, inapata sare. Kwa hiyo tuna imani kwamba katika tabia ya mpira ni kwamba inaingia katika mabadiliko mazuri, mentality ya wachezaji pia inabadilika. Kwa hiyo sasa wanao pia wanakuja kwenye mentality ya kuwin. Kwa hiyo tuna imani kwamba haraka iwezekanavyo ama kulingana na michezo ilivyo, watatoka katika nafasi hiyo ambayo iko chini, watakuja kwenye nafasi iliyo bora zaidi, kwa sababu wana technical bench iliyo sahihi, lakini pia wachezaji wengi ni wachezaji wadogo ambao ni chipukizi na wenye nia na kiu ya kupata maendeleo. Maadamu wanapata mafunzo mazuri, naamini kwamba watatoka katika nafasi hiyo waliopo na kwenda katika nafasi iliyo bora. Kuna mechi iliyo rahisi katika ligi daraja la hii tunasema daraja la kwanza au championships. Hakuna mechi iliyo rahisi na hakuna timu ambayo ni dhaifu. Timu zote zipo katika uimara ulio mzuri na zote zina technical bench nzuri, na ndio maana unaona kwamba hali iko katika situation hiyo ambayo tunaiona. Sidhani kama unamuona ambaye labda mshindi wa kwanza amewazidi watu kwa alama nyingi sana, au huyu aliyebaki chini ukaona kwamba labda yuko chini mbali zaidi. Ina maana kwamba timu moja ikipata alama 3 inaweza ikasogea kwa hatua kubwa zaidi. Kubwa zaidi, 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 kubwa zaidi. Kubwa zaidi, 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 kubwa zaidi.
Zaidi, kubwa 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 zaidi, kubwa.
Awali yoyote tukianzia kuzungumzia championship kwa Tanzania ambao jina jingine ni daraja la kwanza. Mwaka huu ina ushindani kidogo kwa sababu timu zimejipanga kwa ajili ya kwenda ligi kuu au kucheza playoff au kutokushuka. Nikianza na JKT ambaye alikuwa ligi kuu na akashuka, alikuja na mipango mikakati ambayo na kweli mpaka sasa tunaiona kwa sababu alisajili wachezaji wa ligi kuu ambao walishacheza na ambao walikuwa wanacheza bado ligi kuu. Wakachukua pia kocha alikuwa ligi kuu Tanzania Prison na Polisi Tanzania ambaye ni Malala 50 na jopo lake, wakaweka mikakati yao sawa, ndio maana mpaka sasa hivi unaona wanaongoza ligi champion hiyo mpaka dakika hii. Kwa ukiangalia kwa JKT ni mikakati yao kweli ni vizuri kwa sababu mpaka sasa wako top. Kwa hiyo naamini kwamba JKT kwa asilimia kubwa wanaweza karudi ligi kuu. Nikianza kuiongelea COPCO kama COPCO na Fountain kama Fountain, nikianza kwa COPCO. Alivyoanza na mpaka sasa hivi alipo, alianza kusuasua kwa sababu ilikuwa ni ligi kwake ilikuwa ndo kwanza ligi ngumu kwake. Kwa hiyo ndo kaona kwamba alianza kusuasua, alifungwa karibia mechi 7 hajapata matokeo. Lakini mwisho wa siku kaja akapata matokeo sehemu ambayo hatukutarajia. Mpaka sasa unamuona ashaanza kutoka chini, anasogea juu ili kutokushuka. Sasa ndio jua kwamba wamebadilika na wamekuja raundi ya pili kama vile wameongeza watu wazoefu. Ila bahati mbaya hii mechi ya kwanza na JKT walipoteza kwa 3. Kwa hiyo naamini kwamba hii mechi ambao wanacheza na Fountain naamini itakuwa mechi ngumu. Ukiangalia Fountain naye alianza vizuri, lakini mwisho wa siku akaanza kupotea. Alivyoenda African Sports ndo alianza kupotea zaidi, na alipoenda mechi ya pili Dar es Salaam na akaenda pia Mashujaa pale akapoteza game. Kwa hiyo naamini sasa ashaona kwamba nilikosea wapi, kajikoa wapi, anataka sasa raundi ya pili kwa sababu ni lala salama kwamba nianze vipi, kwa sababu tayari raundi ya kwanza ashaziona timu zinachezaje. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho kwa COPCO itakuwa mechi nzuri na itakuwa ngumu kwa COPCO na pia kwake pia itakuwa ngumu kwa sababu yuko away. Na unajua kwamba daraja la kwanza mechi za away huwa ni ngumu sana. Lakini kwa msimu huu pia unaweza ukafungwa ukiwa kwako, haijalishi ukiwa kwako au uko ugenini unaweza kupata matokeo. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho itakuwa nzuri na yenye ushindani zaidi. Nikija kuongelea kuhusu la TFF kuhusu daraja la kwanza kwa shauri au mawazo yangu ni kuisupport kama wao wanavyoisupport ligi kuu. Ina maana kwamba kuweka michezo iwe live, kwa sababu kuna matukio mengine yanafanyika kama uko na roho ndogo unaweza ukapigana. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia TFF labda msimu ujao na wenyewe huko hapa wawe busy zaidi kuisimamia. Ila sio mbaya kwa sababu hata misimu iliyopita ilikuwa mbaya zaidi, ila mwaka huu kidogo imekuwa na mapungufu yale ambayo yalikuwa misimu iliyopita yamepungua. Sasa naomba pia msimu ujao mapungufu ambayo yako msimu huu yapungue zaidi, ili mradi na yaishe kabisa, kwa sababu wakiweka mfano kama akianza kuonyesha kama nani Azam mechi zikiwa live, utaona kabisa hao ambao wanafanya matukio watakuwa wanaogopa, kwa sababu wanaogopa kufungiwa. Kama sasa ukiangalia marefa wanafungiwa, kwa hiyo unaweza kushangaa marefa ambao kwa daraja la kwanza ndio wanafanya vituko vikubwa zaidi kuliko hata wa ligi kuu.
Sikia maoni ya baadhi tu ya mashabiki wanaopatikana katika jiji hili la Mwanza wakielezea mchezo, lakini wanaifahamu vipi ligi daraja la kwanza? Nini maoni yao kuhusu mchezo huu wa kesho, COPCO FC wakiwakaribisha Fountain Gate FC kutoka pale Gairo mkoani Morogoro. Na ujumbe kwako, inawezekana unafahamu, lakini itakuwaje kama utafahamu kuwa mwanao anaweza kuendelezwa elimu kwa maana ya maarifa, hekima pamoja na kipaji chake, kiwe kipaji chochote. Kama mimi ni mtangazaji, wapo watangazaji lakini ni wanafunzi. Karibu Fountain Gate Schools kwa mafanikio ya elimu, hekima pamoja na kipaji cha kijana wako.